32 hadi 35, 43 hadi 45. Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili. Kumbuka somo letu ni kanisa lililojengwa mwambani. Danieli sura ya pili mstari wa 32 hadi 35 na mstari wa 43 hadi 45. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, na kifua chake na mikono yake ni fedha, tumbo lake na viuno vyake ni shaba, miguu yake ni chuma, na nyayo za miguu yake chuma na nusu udongo. Na ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu, miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo likavunjika vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hali. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa. Sema lile jiwe likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Ili jiwe likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Mstari wa 43. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu. Sema watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisiposhikamana na udongo. 14, 44. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizo zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu, the great God, amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye. Sema baadaye. Sema baadaye, hiyo ndiyo sasa. Na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti, asema Bwana wa majeshi, na hilo ndio neno la Bwana. Sasa ninajua nyinyi mnapenda kusoma vitabu vyepesi vyepesi, Wagalatia, Wafilipi, furahini katika Bwana. Sasa ni vizuri tukatoka sasa kula kunywa maziwa, tuanze kula vyakula vigumu. Sawa sawa, kwa sababu tunaishi kwenye dunia ngumu, lazima tuwe wagumu, tuwe jiwe ambalo litakuja kutawala nini? Dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako mwambie kama mkao wa kula sasa. Marufuku kusinzia. Wiki jana nilianza msingi wa masomo yangu wa somo hili, na katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema, na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo kanisa ambalo Petro alikabidhiwa kama mtume lilikuwa limejengwa juu ya nini? Ya mwamba. Juu ya mwamba. Juu ya mwamba. Hili kanisa ambalo limejengwa juu ya mwamba, nilisema malango ya kuzimu hayatathubutu kulishinda. Hatalishinda. Sasa nilikuonyesha sio kila kanisa au sio kila Mkristo amejengwa juu ya mwamba. Biblia inasema kuna watu wanautaua lakini wanatikana nguvu za nini?
za Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanaweza akahimiza tuwe wasafi, tuwe wastaarabu, tuwe wanyenyekevu, lakini they don't believe in power of God. Lakini Biblia inasema watasema Bwana Bwana, lakini Mungu atasema siwajui. Kwa hiyo ni lazima kubalansi fundisho la Mungu katika kizazi chetu hicho nacho. Kwa hiyo Mungu, Yesu anamwambia Petro, na hili ndio na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Juu ya mwamba nitalijenga kanisa. Sema kanisa lililojengwa mwambani. Haleluya. Sasa tunamwona Danieli katika kipindi cha ufalme wakati wameenda Babeli. Sitaki kuzungumzia waliendaje kwa sababu hii ni story nyingine. Ila tuzungumzie sasa Danieli yuko tayari Babeli pamoja na wengine wale wakina Shadrach, Meshaki na Abednego. Na tunajua walikutana na majaribu kadhaa, lakini siko hapa kuzungumzia majaribu yao kwa sababu mnajua habari za Danieli kuingia kwenye tundu la simba na Shadrach, Meshaki na Abednego kuingia kwenye tanuru la moto. Si mnajua hayo mambo? Hayo sio ya muhimu. Sasa wakati Danieli yuko Babeli na mfalme aliyekuwa anatawala kipindi hicho alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Nebukadnezar akiwa ndio mfalme anayetawala ulimwengu mzima. Falme zote zilikuwa zinasubmit kwa Nebukadnezar. Na ni Mungu aliyemfanya mkuu baada ya Israeli kuasi. Baada ya Israeli kumwasi Mungu, Mungu akasema nitahamisha utukufu wangu na nitawapa watu wa mataifa. Mungu anaweza akampa mtu wa mataifa utukufu ambao uliotakiwa uwe nao wewe uliookoka. Mungu anaweza akahamisha neema ya biashara kutoka kwako uliookoka kwa sababu ya kutokutii kanuni, akampelekea jirani yako ambaye anaenda kwa waganga kienyeji na akampa neema. Na ukasema yamkini labda anatumia uchawi, yamkini sio uchawi, ila anatumia utukufu ambao umehamishwa. Darasa la utumishi niliwafundisha kitu kimoja, nikawaambia fursa huwa haipotei, fursa huwa inakuwa shifted, inahamishwa kwa mwingine. Mungu anamwambia Sauli kupitia nabii Samueli. Samueli anamlilia Mungu. Mungu anasema hata lini utanililia? Mimi nimemkataa Sauli na ufalme wake nimempa jirani yake aliye mwema kuliko yeye. Huyu jirani alikuwa ni mdogo, alikuwa anachunga kondoo. Mungu ataondoa utukufu wako, atampa mtu usiyempenda na uliyekuwa unamdharau. Atampa yule aliyekuwa unapita na gari lako V8 unamwagia maji. Siku moja utamuona ana V8 na ndo anaajiri watu hapo utaenda kuomba kazi. Ili Mungu tu kushusha kiburi chako. Sema Yesu nisaidie. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui kama mtu wa Mungu unanielewa mahali hapa. Unaelewa vizuri? Mwambie jirani yako msikilize pastor. Sasa Danieli tayari ameshakuwa mmoja kati ya watu maakida katika serikali ya Nebukadnezar, kwa sababu alikuwa anatafuta watu waliokuwa wazuri wa uso, watu waliokuwa smart, wanaweza kuiongea lugha ya kule Babeli. Kwa hiyo akapatikana vijana watatu. Biblia inasema kulikuwa na process ya kufanya uchaguzi ya kuwapata hao vijana. Kwa hiyo mfalme akaagiza watu wale vizuri, walishwe vizuri, ili wakitokea mfalme afanye picking. Lakini Biblia inasema Danieli na wenzie wakamwambia yule anayewalisha, wakamwambia kwamba hatutaki mtupe chakula hicho kizuri, sisi tutakula maji na mtama tu. Ambwene akasema tulikula chakula chao, hatukula chakula chao wala hatukuwa kama wao waliokula vizuri sana, lakini tulinawili kuliko wao. To have God is to have everything. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui kama naeleweka mahali hapa. So the Bible says, baadaye hawa watu wakachukuliwa baada ya kufanyika uchaguzi na Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wakachaguliwa kukaa katika nyumba ya mfalme hapo. Sasa siku moja mfalme wa Babeli aliota ndoto. Akaota ndoto iliyomtesa sana. Alipoota ndoto akaita wachawi wote, waganga wote, wasoma nyota wote wa Babeli. Ngoja nikwambie, nikupe hii habari. Hakuna mtu anayekalia kiti cha utawala asiyekuwa na watu wanaomwambia mambo ya rohoni, iwe ni ya giza au ya nuru. Akitawala mtu mwenye hofu ya Mungu atataka mashauri kwa watumishi wa Mungu. Akitawala mtu asiye na Kristo Atachukua mashauri kwa machifu, kwa waganga wa kienyeji, kwa wasoma nyota, kwa Freemasons. Lakini hamna mtu anayekalia kiti cha utawala wa taifa au ufalme asiyekuwa na spiritual backup. No one. No one. Farao, mnakumbuka, naye aliota ndoto na mwenyewe vile akaita wachawi wa mji mzima wenye hekima, watu wa falsafa kuja kumtafsiria, na hakupatikana hata mmoja aliweza kutafsiri. Ninaomba katika jina la Yesu, kuna mtu mmoja aote ndoto ashindwe kutafsiri, uende kumtafsiria na maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. Hallelujah. Am I talking to somebody here? You know that wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo. Hatima yako haijafungamanishwa kwa walokole. Hatima yako imefungamanishwa kwa wasioamini. Maana Biblia inasema Mungu atatupa utajiri wa mataifa. Hajasema nitawapeni utajiri wa walokole. Na Biblia inasema hizo mali zilizo gizani. Sasa watu wa giza ni wakina nani? Si wa mataifa? Ndio wana pesa zetu. Lakini hauwezi kwenda kuwanyang'anya tu kuingiza mkono mfukoni ukachukua. Lazima ujue spiritual protocol ya kuwaendea na kuwapokonya hizo pesa. Sio kusema naomba katika jina la Yesu ninaamuru pesa zao zije, hawezi kuja. Kuna namna, mwambie jirani yako kuna namna ya kuchukua pesa zao. Maiki yako naona haiko vizuri sana. Mara inakatakata, sijajua haina betri au what. Au ni hapa nimekuziba. Haya. Bwana Yesu atusaidie. Sasa mfalme akaota ndoto ikamtaabisha usiku kucha. Hakuna kitu kibaya kama unakumbuka kitu alafu ukikumbuki. You are almost there, alafu not there. Ni kama ninajua lile swali nilisoma lakini sijui hivi ni nini. Hapo utakutana na mtu kama yupo chumba cha mtihani anakaribia kutoa haja. Maana ni kama vile zile pointi zinakuja alafu zinakimbia. Ulishawahi kukutana na hiyo moment katika maisha yako? Kumbe sio peke yangu. There is a moment katika maisha. Kwa hiyo mfalme akataabika, mbona ni kama vile kuna ndoto nimeiota na ile ndoto sio nzuri, na ile ndoto ina mambo makubwa, lakini ile ndoto nimeotaje? Sio nimeota ndoto nimsimulie mtu atafsirie. Mfalme aliota ndoto hakumbuki, lakini ile ndoto ilimtesa moyo. Kwa hiyo akaita waganga. Waganga akasema ungetusimulia ili tukutafsirie. Kasema sikumbuki. Na anasema mkishinda kuniambia ile ndoto, upanga wangu utakuwa juu ya vichwa vyenu. Haiwezekani nikae na watu kwenye nchi hii hamna hata mtu mwenye akili anaweza kuniambia kile nilichokiota. Hii hatari sana. Yesu atusaidie. Umeona sasa hawa watu wenye ufalme, wenye pesa, kuna namna pesa zao tutazichukua. Lazima uwe. Alafu Mungu yule aliyeziumba mbingu na nchi ataniambia maana yake. Mwambie mfalme asijitaabishe. Danieli baada ya siku kadhaa akawaambia rafiki zake Shadrach, Meshach na Abednego waombe. Wakaomba na Mungu akawapa ndoto ile ile aliyoota mfalme na tafsiri. Danieli akatokea mbele ya mfalme na kuanza kumwambia ndoto yake. Sasa ndoto yake ndio ipo katika hii statue, katika hii sanamu hapa aliyoichora. Hiyo ndoto ndio iko hapo. Kila mtu anaona au mmezibwa na kameramani? Hamna shida. Utaiona baadaye. Tutaipiga picha, itaonekana kwenye group. Sasa hapa tunaona hichi hapa ni kofia ya kifalme. That is the kingdom. Kingdom. Huu ufalme, mfalme alikuwa ameota sanamu yenye umbo la mwanadamu, lakini hiyo sanamu kichwa chake ni cha dhahabu. Dhahabu safi, cha dhahabu. Na hapa sasa uelewe dhahabu safi. Why dhahabu safi? Kuna dhahabu na dhahabu safi. Kwa nini ilikuwa imeitwa dhahabu safi? Why? Kwa sababu huu ufalme Haukutokana na Nebukadneza. Huu ufalme ni ufalme unaotokana na utukufu wa Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliyembatiza Nebukadneza kwa utukufu wake, kwa sababu amehamisha utukufu kutoka Israeli na kumpa Nebukadneza ili awatese Israeli, ili Israeli waje kumrudia. Kwa hiyo Nebukadneza akapewa utukufu aliokuwa nao Israeli. Nebukadneza akaja akaitesa Israeli, akabomoa kuta zake, akabomoa na madhabahu na hekalu, akabeba vyombo vya hekalu, akaja Babeli akachukua na wao watumishi wa kina Danieli. Kwa hiyo dhahabu safi, kwa sababu huu ufalme chanzo chake sio mwanadamu, ni Mungu aliyoupaka mafuta. Mungu anaweza kumpaka shetani wako mafuta ili akutaabishe. Kama Mungu amekusemesha mara kadhaa mambo kadhaa hutaki kusikia, Mungu will anoint your enemy to become the trouble. Atakutaabisha kweli kweli. Mungu alimpaka mafuta mfalme Nebukadneza katika utawala wake Babeli. Kwa hiyo mfalme Nebukadneza anaota kuwa hichi ni kichwa na hichi kichwa ni dhahabu safi. Alafu akaona kwenye kifua cha hii sanamu, kifua na mikono yake, akaona kuwa imejaa fedha, madini ya fedha yapo kwenye kifua na mikono. Unaona hii ndoto ilivyokuwa ya ajabu, lazima hata mimi ningeota ningetaabika tu. Sasa hii ina maana gani? Maana yake kifua na mikono ni ufalme wa Medi na Waajemi. Ufalme wa Medi na Waajemi. Nitakuja kidogo kukuambia kidogo hapo ninapokimbia mbele. Ngoja sasa nitoe kwanza tafsiri ya jumla. Alafu hapa tunaona kuna tumboni, hapa kwenye tumbo, akasema tumbo lake lilikuwa la shaba. Huu ulikuwa ni ufalme wa Uyunani au Ugiriki. Alafu huyu naye Samfu. Huyu alionibebea hii meza yangu kanifutia hapa. Alafu miguu yake na vidole vyake hapa. Anasema miguu yake ni ya chuma, lakini vidole vyake ni chuma vilivyochanganyika na udongo. Chuma iliyochanganyika na udongo. Hii ina maana gani? Ni Urumi. Ni Urumi. Ufalme wa Rumi ulikuwa na season mbili. Season ya kwanza na season ya pili, ambao ufalme ulichanganyika na Ukristo. Custom. Bwana Yesu asaidie sana. Waliosoma history wanaelewa hayo mambo huko. Bwana Yesu asaidie. Sasa tunasema kwamba ufalme wa kwanza wa Babeli ni ufalme wa dhahabu, kwa sababu ulitoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe aliruhusu. Katika kitabu cha Yeremia 27:7 inasema, na mataifa yote watamtumikia yeye na mwanawe na mwana wa mwanawe, hata utakapowadia wakati wa nchi yake mwenyewe, ndipo mataifa mengi na wafalme wakuu watamtumikisha yeye. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema huu ufalme mataifa watautumikia yeye pamoja na mwanaye, lakini baadaye haya mataifa na yenyewe yatakuja kutumikishwa. Yesu atusaidie sana. Unaelewa ninachokizungumza hapa? Kwa hiyo ufalme huu wa Babeli ulikuwa chini ya dikteta Nebukadneza. Alikuwa ni mkuu wa yote. Aliishi, lakini mwishowe aliishia kuwa kama mnyama, na baadaye ufalme wake ulichukuliwa na Belshaza. Belshaza mwanae, huyu mwanae alipochukua ufalme huo wa Babeli, na mwenyewe kuna jambo lilitokea, aliona ukutani maandishi yameandikwa Mene Mene, Tekeli na Peresi. Si mnajua hayo maneno? Kwa ufalme wako umepimwa kwa mizani, na wamepewa Wamedi na Waajemi. Bwana Yesu asaidie sana. So tunaona hapa kichwa cha dhahabu safi. Nebukadneza kama kichwa cha mataifa, utukufu ulitoka kwa Wayahudi kwenda kwa mataifa. Luka 21:24. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Kwa Yerusalemu wataanguka kwa ukali wa upanga. Ukali wa upanga wa nani? Wa Nebukadreza. Danieli 5:30-31. Danieli 5:30-31. Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa wa miaka 62. Kwa hiyo baada ya kufa mwana wa Nebukadreza katika ufalme huo, Wamedi na Waajemi wakaja wakachukua. Sasa tuangalie Wamedi na Waajemi ambao ni utawala wa fedha. Utawala huu ulionekana ni mdogo tena dhaifu, lakini Mungu aliutumia ili kukomesha kiburi cha Babeli. Babeli ikajitukuza. Mungu akikuinua usiinuke. Yaani baki katika level Mungu anayekuinua. Ukijiinua zaidi ya level Mungu aliyokuinua, atakushusha kwa aibu. Sasa Wamedi na Waajemi ni ufalme mdogo sana, dhaifu sana, lakini ndio ufalme uliokuja kumwangusha Babeli. Kiburi kikizidi hata katika taifa, siku mtakuja kushangaa. Atakayekuja kutawala ni chama msichokitegemea, ni mtu msiyomzania, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi na huwapaga neema wanyenyekevu. Kwa hiyo Umedi na Uajemi ilikuwa ni kiutawala kidogo sana, lakini Mungu alishasema mene mene tekeli na peresi. Katika kile kitabu cha Danieli 5:28 inasema, Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Kwa hiyo utawala huu uliongozwa kwa sheria kuliko udikteta wa mfalme. Utawala wa Babeli uliongozwa na udikteta. The king is the author and the finisher. Ni mwanzilishi na mtimilizaji wa kila kitu. Lakini utawala wa Wamedi na Waajemi uliongozwa kwa sheria. Mtu kama hana nguvu siku zote atatumia sheria. Hapa nirudie hapa niweke mkazo. Utajuaje huyu mfalme hana nguvu? Kuna mambo mawili anayotumia, jeshi na sheria. Mfalme mwenye nguvu huwa anaamini kinywa chake. Mfalme asiye na nguvu huwa anaamini jeshi lake na anaamini pia sheria. Kwa hiyo anaweka sheria kandamizi. Ukifanya hivi, sheria za kuhusu vyombo vya habari, sheria. Mbona ninaona mmeanza kupoa? Au ndo sheria zimewakandamiza? Any king, siku zote mtu akitaka kukaa sehemu kwa sababu anajua ni dhaifu, huwa anaweka sheria za kumfanya mtu asinyanyue mdomo. Wale watu wa mpira, mnajua kuna chama cha mpira Tanzania, kuna mtu anagombea urais kila mwaka anashinda yeye. Lakini tumesikia kwamba sheria alizoziweka hadi mtu aweze kutoboa siku aje kuwa rais pale ajipange. Maana ameweka sheria kweli kweli ngumu ili za kumfanya mtu awe rais. Hii inaitwa systems, mifumo. Unajua kuna mtu anaandaa mfumo hapa wa kumfeva miaka 20 ijayo. Nyie mnakaa hapa mnapiga kelele. Na ndio maana mwisho wa siku wakifanikiwa kudhibiti, wanadhibiti watu wasiende kutunga sheria. Wengi wa upande wa upinzani, kwa sababu wakiwa wenyewe watajitungia za kwao za kuwafeva. Labda niulize swali. Tanzania kulikuwa na kitu kinaitwa katiba inayopendekezwa ya wananchi chini ya Jaji Warioba, si ndio eh? Hii katiba iliyopendekezwa na wananchi ilipofika bungeni, kwa sababu ya wingi wa kundi fulani, wakatengeneza katiba yao wenyewe, na wengine wakasusa, akasema haturuhusu, sisi hatuwezi kushiriki. Mchakato wa kupiga kura ukashindikana. Maana kama wangepigia kura wao wenyewe wangejishindia wao wenyewe, lakini haikuwa sahihi. Kwa hiyo kuna watu wanajua wameandaa mifumo. Wewe umekaa hapa unasema oh, na mimi nachukua kadi niende kugombea. Unajua system wewe. Peleleza upenye kwenye mfumo ndio uwe mmoja wa watu wa mfumo. I tell you, hii nchi unayoiona sasa hivi mwaka huu ilishatengenezewa mifumo ya mkini miaka 15 iliyopita.
Yaani kwa ajili tu ya uchaguzi wa mwaka huu. Kila unachokiona kinatokea sasa hivi sio bahati mbaya, kilisukwa jana. Kuna watu walikaa chini wakasema tuangalie hapa, tunapitisha sheria gani? Ndio utawala wa Medi na Waajemi, na sheria yao huwa haibatiliki. Mnakumbuka siku moja Danieli akaambiwa asiombe isipokuwa kwa Mungu wa nani? Asiombe tena kwa muda aliyomwekea kabisa, usiombe kwa muda huu. Siku 30, don't pray to your God, usiombe kwa Mungu wako. Alafu hao watu hao wachokonozi hao wakaenda kwa mfalme, wakaambia mfalme, gonga muhuri, sheria hii iwe ni amina na kweli, maana hakuna sheria ambayo mfalme amegonga muhuri wa Uajemi inaweza kutanguka. Si mnajua hayo maandiko? Mnajua kina Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema siabudu mtu mwingine isipokuwa kuabudu sanamu ya mfalme. Wakina Shadraka wakasema haijalishi, lakini sisi tutamwabudu Mungu wetu. Kama Mungu wetu atatuokoa na huo moto sawa, asipotuokoa sawa. Wale watu wakaenda kumkumbusha mfalme, mfalme, si uliweka mwenyewe sheria, hamna kuonea huruma. Kwa hiyo siku zote the wicked kings, wafalme dhaifu huwa wanatumia law regulations, sheria ngumu ngumu ili kuwakandamiza watu ili waendelee kukaa pale. Sasa nikwambie ubaya wa sheria kandamizi. Watu wanaweza wasiongee, lakini mioyo yao ikaongea, na kiwango chao cha furaha kitakuwa kidogo. Mimi na wasiwasi tukipimwa furaha sasa hivi sijui tutakuwa nao kiasi gani, lakini tuendelee. Furaha yetu ni katika Bwana. Ile furaha ya Kristo inatuhifadhi, lakini furaha inayotokana na mambo mengine sina uhakika. Tuendelee ama tusiendelee? Sikusikii. Tuendelee ama tusiendelee? Kwa hiyo hizo habari za sheria utasoma katika Danieli sura ya 6 mstari wa 9 na mstari wa 15. Danieli 6:9 hadi 15. Utaona zile sheria zilizowekwa. Sheria kila eneo, ujue hadi kwenye lile tundu la simba, kwenye lile jiwe lililokuwa juu ya tundu la simba lilipigwa muhuri. Wamedi na Wajemi hawana, yani kila eneo wameweka sheria. Yaani sio tu kwenye vitabu, hadi kwenye lile jiwe ambalo liweka pale kuhifadhi walipiga muhuri. Sheria kila eneo. Kuna sheria zitakuja hapa zitatushangaza. Watu wanaweza akakuona kwa mbali wakasema unapoelekea kule, wakakutungia sheria. Wakakuona huyu binti anapoelekea anataka kuwa ndo mtu mkubwa sana kwenye ukoo. Sasa tunaweka sheria ili uwe binti kwenye huu ukoo na huu ukoo ukutambue kama kiongozi, kwanza lazima uolewe na mtu ambao utachaguliwa na wazazi. Hiyo yote lengo lao kubwa ni kukonda. Yamkini wameshaona. Unajua kuna watu wanaona mbali ya kwamba utaolewa na nani, utaishije. Kwa hiyo wanakublock kabla hujafika wakati uliofika. Wakati ukifika unakuta block iko mbele yako. Yesu atusaidie sana. Haya. Sasa nickname ya Wamedi na Waajemi, wanaitwa pia kwa nickname nyingine. Wanaitwa kondoo wenye pembe mbili. Kondoo wenye, maana ni falme mbili, Wamedi na Waajemi wameungana. Kondoo wenye pembe mbili. Sasa ufalme wa tatu ni Uyunani na Ugiriki. Tumesema ni shaba. Tumbo lake na viuno vyake ni shaba. Ufalme huu ulitawala dunia yote. Hapa alipatikana dikteta mwingine anaitwa Alexander. Alexander the what? The Great. Alexander the Greek, the Great. Huu utawala pia una sifa ya kuongoza kwa maarifa. Yaani kwa hapa ndo una falsafa wengi. Ugiriki ndio nchi inayoongoza kwa falsafa. Watu wa falsafa kina Plato, kina Karl Marx, si ndio eh? Wengine nimeshasahau. Lakini at least na hiyo idea. So katika huu ufalme, soma katika kitabu cha Danieli 8:21 inasema, Na hii nickname yake ni beberu mwenye manyoya mengi. Nickname yake ya huo utawala. Danieli 8:21. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani. Na ile pembe kubwa iliyo katikati yake, kati ya macho yake ni ya mfalme wa kwanza. Maana yake huyu ni mfalme, ni beberu huyu. Lakini huyu beberu, jua beberu ni mkorofi kuliko nani? Kuliko kondoo. Tumesema ufalme huu wa Wamedi na Wajemi ni kondoo. Sasa kondoo nadhani akipigana na mbuzi beberu, nani anapigwa? Lazima tu kondoo atapigwa. Sasa kwa nini anapigwa? Hapigwi tu kwa sababu ya ukubwa wa beberu, lakini huyu beberu alikopo na pembe katikati ya kichwa chake, pembe kama ya mfalme wa kwanza. Maana yake pia kuna udikteta. Alikuwa ni jitu dikteta kama vile vile alivyokuwa Nebukadneza ule mfalme wa kwanza. Sijui kama unanielewa. Ilichukua muda mchache sana Alexander the Great kuiteka dunia nzima. Aliteka kuanzia kupitia maarifa, kupitia jeshi na vitu vingi. Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho Alexander alifanikiwa, hamna kitu kibaya kama falsafa. Yaani sheria inaweza isiwe na nguvu, falsafa ikiwa na nguvu. Mnakumbuka Nyerere alikuwa na falsafa inasema ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo hiyo falsafa hadi huko chini, huko shule ya msingi, wanafunzi wanafundishwa ujamaa. Yaani kila kitu zidumu fikra za mwenyekiti. Yaani ujamaa. Miaka sasa wengine mnakaribia miaka 35 sasa bado pasta mimi mwenyewe na miaka 28. Kama miaka miwili hii utafanya nini ili uje kubadilisha upepo? Miaka 33 Alexander the Great ameteka dunia nzima. Inajua kuna mtu anaitwa Alexander the Great. Baada hapo watu wote wakaanza kujiita the Great. Hata Kanumba naye akaja kujiita Kanumba the Great. Na watu wengi kila mtu anajiita the Great, lakini tokana na Alexander. Muulize jirani yako una miaka mingapi? Umeteka nini? Usimuonee huruma, niko hapa kufundisha. Hivi ndio dawa inamuingia. Muulize una miaka mingapi? Umefanya nini kwenye mtaa wako? Familia yako inakujua kama nani? Ninaongea na watu mahali hapa. I'm not entertaining you. Naongea kitu serious sana kuliko unavyodhani. At 33, you should create the foundation of your life. Msingi wa maisha yako umeshajulikana. Sio tena unajitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali hao naomba wapelekwe huko. Bwana Yesu asaidie sana. Naongea kitu serious. Miaka 33 rafiki yangu, eti bado unajitafuta. Haujajua umekuja duniani kufanya nini. Miaka 33 wewe ni mzururaji. Mtazame jirani yako kwa macho makali, muulize una miaka mingapi na umefanya nini hadi sasa. Oh, mimi mwanafunzi ninasoma. Sawa, kusoma sio hatima. Kusoma kuna pushi hatima yako. Katika wanafunzi wako unafikiriaje hatima yako? What is the frame of your life? Umeshatengeneza skeletons ya kwenda kujazia nyama baada ya kumaliza masomo. Alexander the Great miaka 33 akamaliza kazi yake, kashaiteka dunia, kila kitu kamaliza. Yesu miaka 33 kashaukomboa ulimwengu mzima na dhambi zao. Wewe unasema bado nina miaka, nikifikisha miaka 50 hapo sasa nitaanza kupambana. Ngoja nikwambie, akili inategemea na mental ability yako ya age. Yaani kuna umri ambao akili yako itashinda kuwa na fikra. Tumia akili yako vizuri, ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, simama, jipange sawa sawa.
The Bible says, nimewaandikia vijana maana mnazo nguvu za kumshinda yule mwovu. Hauna tu nguvu ya maguvuguvu haya ambao unatumia mwingine kwenye uzinzi, kwenye uasherati, mimi shababi, shababi. Na huwezi kutafuta hata hela, na unataka kuwa malio uolewe na mwanamke mwenye nazo. Oh, mimi sasa hivi siwezi kutafuta tu mwanamke ovyo ovyo, natafuta mwanamke ambao kwao ana pesa. Utaolewa. Na bora uolewe na mwanamke kuliko vingine. Kwa mara ya mwisho muulize jirani yako, una miaka mingapi? Umefanya nini? Kwa sababu hatuwezi kuwa na kanisa ambalo watu wanaenda tu wanarukaruka, wanashangilia haleluya haleluya. Baada hapo jasho limetoka, wanaenda wanaoga, wanakaa tena, wanasubiri mama aite chakula kimeiva. Miaka 30 uko nyumbani. Miaka 25 hujui cha kufanya. Hatuwezi kuwa kanisa ambalo watu wanaomba tu wanaomba, alafu baada ya hapo hawajui nini cha kufanya. Ya, maombi yanatakiwa atupe ufunuo nini cha kufanya. Alafu tunaenda kufanya kwa sababu tuliomba, neema ya Mungu itakuwa na sisi kwenye kile tunachofanya. Tutafanya kwa upako na kitatokea kwa ukubwa. Ulivyokuwa mchoyo hata kupiga makofi huwezi, kwa sababu wewe ndio wale ambao wanasema bado nina siku nyingi. Bado nipo sana. Upo sana wapi? Wenzio walikufa akiwa na miaka 33 wamemaliza kila kitu. Wewe upo sana. Uko busy kwenye mtandao, uko busy kuweka sales. Kila siku unaenda kwenye vibanda vinavyouza movie. Unaangalia movie hadi saa 9 na unalala. Unaamka saa 12 saa 2 ya asubuhi. Ndio unachukua mswaki unaanza kupiga huko nje. Unapiga mswaki huko umevaa taulo, umevaa kanga moja hapa. Aibu iwe juu yako. 9:10 ya mgeni hata umeme kwenu hamna. Unaenda tu kuchaji PC au simu. Eti unaweka movie kwenye simu, unaangalia. Uko kazini huku unashona nguo huku unaangalia movie. Mwambie jirani yako ushindwe. Mwambie ninakukemea kwa jina la Yesu. Kombolela ameishia wapi? Umeishia wapi? Jamani ilinipita. Mbona fursa zinakupita uzioni? Kuna wakati wa kupumzika na wakati wa kutafuta. Kila jambo na wakati wake. Manage your time. The time is running faster than you think. Muda unakimbia kuliko tunavyodhani. Tusicheze na muda. Juzi juzi nilisema hapa, kila mmoja anayejiona leo binti hapa sasa hivi ana manyonyo, mtu mzima alishaanza kujiwekaga vifua akiwa mtoto akiyatamani. Ulioyatamani sasa hivi unatamani yapungue. Sababu siku zinakimbia. Na muda si muda tutakuita bibi, sura itaanza kunyauka. Alafu hujafanya chochote katika maisha. Utaishi maisha ya taabu sana. Utaomba Mungu, Mungu rejesha miaka iliyoliwa na nzige na palale. Aliye hiyo nzige na palale ni wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, wewe ndiye nzige, na wewe ndio palale, na wewe ndio madumadu. Vijana hoye, mabinti hoye. I tell you, naongea vitu serious sana. Kama una masikio ya ndani utanisikia. Ila wewe ambao unasema business as usual, endelea tu. Utabaki kuwa msindikizaji na kuwapigia wengine makofi hapa duniani. Uzembe, uvivu. Nina muda mwingi, bado nina muda tu. Una muda. Wenzio wanaona na muda mchache, wewe unaona una muda mwingi. Hilo ni tatizo. Muulize jirani yako, wewe una muda mwingi? Kama unaona una muda mwingi, umeshafeli kabla ya kufeli.
Sasa huyu asinipotezee muda Alexander, maana sio kanisa nayemzungumza. Bwana Yesu asaidie sana. Na Alexander kilichomwangusha, tulijifunza somo la utangulizi ufuasi. Alikuwa na majenerali wanne wa vita. Wale majenerali kila mmoja akaamua kujigaia kipande chake. Na wakaamua mfalme hapo wakajigaia kipande, kila mtu atawale kisehemu chake, kisehemu chake, kisehemu chake. Alexander the Great ufalme ukaanguka. Uwe makini sana na watu wanaokushangilia bila kuwajua nia zao. Hata katika nchi yetu hii ninayokuambia, kuna watu wanamsifia sana mheshimiwa, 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 lakini nataka niwaambie ndani ya mioyo yao bora hata wanaotoka huko na kuzungumza kwenye vyombo vya habari, kwa sababu wanazungumza misimamo yao, kuliko mtu ambaye yuko na wewe hakuambii udhaifu wako, anakusubiria kwenye kona akumalize. Huyo ni mbaya sana kuliko adui aliyojionyesha. The great enemy is not the visible enemy. The great enemy is the secret enemy. Adui mbaya ni adui aliyojificha na akija kwako aonekane kuwa adui. Huyo ndio adui. Aliyojitokeza waziwazi sio adui. Hauna hata haja ya kumpiga risasi, hauna hata haja ya kumpoteza kwa sababu umeshamjua. Na ukishamjua mtu unaweza ukatumia falsafa na sheria. Hapa nirudi, nisiende huko sana. Hayo mambo mengine tutayafundisha wakati mwingine. Tutawafundisha tukiona vichwa vimekomaa. Sasa hivi vichwa vingine navionea huruma. Bwana Yesu asaidie sana. Ufalme wa nne tumesema ufalme wa nini? Wa Urumi. Ufalme wa Urumi huu ulikuwa ni ufalme wa chuma. Utasoma mwenyewe kwa hiyo Danieli 2:33a. Huyu aliangamiza walio hodari na watakatifu, na atasimama kushindana na aliye mkuu. Ufalme wa Rumi ndio ufalme ambao ulishindana kipindi cha Yesu Kristo akiwa duniani, na ndio ufalme ambao utashindana, utavaa sura ya mpinga Kristo kushindana na Kristo. Na ndio ufalme wa Rumi una miguu miwili. Ulikuja mara ya kwanza, utakuja mara pili. Na kila mguu una vidole vingapi? 10. Rumi pamoja na mataifa mengine 9 kutatengeneza pembe 10 ambazo zitatawala dunia na vitakuwa na mpinga Kristo ndani yao. Na katika utawala ambao nimezungumzia Warumi, nimesema kwamba utachanganyika kati ya mbegu za udongo au za mwanadamu pamoja na chuma. Sasa katika utawala wa Rumi hapo nimezungumza, kutatokea kitu ambacho kanisa linaungana na ufalme, na watu wanaweza wakahisi ya kwamba hakuna shida, lakini kuna shida. Sasa sitaki kufika huko, nitakufundisha siku za karibuni juu ya Christendom hapo siku kanisa linapoungana na ufalme nini kinatokea. Kwa hiyo huu utawala wenyewe ulipigana sana kwenye nguvu yake ilikuwa ni kodi. Yaani yenyewe iliweka mfumo. Mfumo wao wa kuendelea kutawala ulikuwa ni kunyonya kodi. Nimeshakuonyesha kama unataka kuwa kiongozi unaweza kutumia mbinu mojawapo. Kuna mbinu inaitwa mbinu ya kodi. Ukishawanyonya watu kodi, kwani wewe si ndio utamiliki pesa? Si watakuhusudu? Watakuwa na cha kusema tena? Watakuwa wanyonge kwako. Kwa hiyo leadership has different models za kufanya. Hizo leadership za duniani, sisemei za kanisani. Kwa hiyo ulikusanya kodi zaidi kuliko kutumia sheria za kidikteta. Luka sura 20 mstari wa 22 hadi 25. Biblia inasema, je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo? Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni nani? Kaisari, na vya Mungu mpeni nani? Mungu. Yohana 9:12. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakasema, ukimfungua huyu wewe si rafiki yetu Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Kwa hiyo njia nyingine ambayo alikuwa anaitumia huyu ni ile wengi wape. Wengi wape. Kwa hiyo ili nisiwauzi, sitaki kuwauzi wengi. Kwa hiyo kweli alitaka kumfungua Yesu akuona kosa, lakini kwa sababu Wayahudi wanasema na walipa kodi asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Akasema basi ngoja tumtoe Baraba. Sasa maana Baraba, maana yake ni mtoto wa baba. Kulikuwa na watoto wawili Kesi ilikuwa inatakiwa iamue watoto wawili, mtoto wa baba Baraba na mwana wa Mungu Yesu. Kwa lugha nyingine, mtoto wa Mungu na mtoto wa mwanadamu. So kulikuwa na battle hapa. Sasa kwa sababu ubinadamu ulishinda, ubinadamu ukasema atolewe Baraba, atolewe Baraba, hofu hiyo Yesu aangamizwe. Kwa hiyo kulikuwa na wana wawili waliowekwa katika mzani. Hiyo nitafundisha wakati mwingine, nimekupa tu ABC. Umeelewa? Mpigie Yesu makofi madogo. Utawala sasa, baada hizi tawala ukatokea utawala mwingine. Huu unaitwa utawala ndani ya utawala. Mimi katika Urumi hapa kuna utawala unaitwa utawala uliogawanyika. Utawala uliogawanyika ni huo huo Urumi ambao ni chuma na udongo vimeshikamana. Lakini katika hali ya kawaida chuma na udongo vinaweza kushikamana. Kwa hiyo ndio tunasema utawala uliogawanyika. Huu utawala kila mtu ametengeneza group lake. Mfano EU, Umoja wa Ulaya, UN, G20, G10, G8, NATO, USSR, zikagawanyika falme. Nyuma yao yuko mkuu wa ulimwengu huu anayeamua mifumo na maisha na sera za kiuchumi. Katika huu utawala sasa uliogawanyika, sasa hapa ndio yuko mkuu wa ulimwengu huu. Ufalme huu sasa, katika ufalme uliogawanyika huu sasa hapa shetani ndio yuko mzima mzima, yuko nyuma ya viongozi hao. Ujue kuna mpango wa kupunguza idadi ya watu Afrika, lakini sio mpango wa Mungu, ni mpango wao wenyewe. Na kuna namna wanaseti mifumo, wanaona mifumo yao itakaa vizuri. Kwa hiyo lazima tuangamize kizazi kikubwa cha Afrika ili tuinue sisi tunachokitaka katika bara la Afrika. Bara la Afrika ndio bara pekee lililobaki kama bara la kumwabudu Mungu. Mabara mengi huko, yani leo Jumapili kanisani watu hawana mpango. Kanisani utakuta wazee wa miaka 60, miaka 70, watu wameshaacha kwenda makanisani. Wana majengo makubwa yamenadiwa kuwa masoko, kuwa majumba ya baa, kuwa misikiti. Uingereza ambao ndio ilikuwa championea au wa kuleta umishonari Afrika, Uingereza sasa hivi kuna Waislamu zaidi ya 30% na inapanda. Na wanafanya miaza, na wamenunua makanisa wameyageuza kuwa misikiti. That thing is not normal. Kwa hiyo huu utawala umefitinika ndani yake wenyewe. Kweli wamebaki na dola, wanaamini tuna majeshi tuna nini, lakini umeshafitinika chini kwa chini, kwa sababu hakuna dola ambayo inaweza kusimama without spiritual backup. Sasa ngoja nikuonyeshe mambo kadhaa. Niendelee mbele nisiendelee? Kwa hiyo nimesema nyuma yao yuko mkuu wa ulimwengu huu anayemiliki na anayeamua mifumo ya kimaisha, mifumo ya kiuchumi. Sasa hivi kuna vitu vitakuja. Kuna barcode na vitu vingine sasa hivi vimekuwa barcode, baadaye zitakuwa chip, zitaingizwa kwenye miili ya watu na wanadamu watakuwa ni kama vile electronic objects. Yaani mwanadamu wewe utakuwa kama zombie. Chuma na udongo. Udongo ni mwanadamu, chuma ni kitu supernatural. Kwa hiyo kuna ubinadamu, lakini kuna ufalme mwingine ndani ya huyu mwanadamu. Na mwanadamu hawezi kujijua kama anaendelea, anaishije, lakini kuna roho inamuoperate. Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini ufalme huo umeshindwa kushikana? Kwa sababu kila falme imekuwa na currency yake. Kila falme ina independence, ina bendera yake, ina mamlaka yake, ina sera zake binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapo tunaona chuma, nimesema ni ishara ya cuts au supernatural, vitu vya kiroho zaidi. Udongo ni ubinadamu. Kwa hiyo mwanadamu anaanza kupelekeshwa na ulimwengu wa roho. Sasa hivi kwa sababu ya hizi vidole gumba tunavyoweka kwenye mashine, unajua sasa hivi hata ukienda kama ni mfanyakazi wa Benjamin Mkapa, umeshasajiliwa kwenye mfumo, muda wa kuripoti kazi tena hamna kwenda kusaini kitabu, ilishapitwa na wakati. Unaenda sehemu kuna electronic, sijui kama watu mnajua, kuna baadhi ya watu wako kwenye mtandao wanaelewa kuwa ni viumbe vilivyotoka anga fulani, vina nguvu ya supernatural kama malaika, lakini ni viumbe. Hivyo viumbe vinaweza kuingia kwa mwanadamu, wamechukua species zake, wameingia kwa mwanadamu ili kumuongezea mwanadamu uwezo. Na kuna watawala wako duniani hapa wana operate katika hiyo level.
Kuna viumbe, sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna viumbe, kuna watu unaona yale mapicha ya mijusi au mijusi mikubwa lakini ina umbo kama inatembea lakini ni mijusi. Kwenye mamovie hiyo umeona, sio movie. Hiyo sio movie, ni uhalisia. Hivi viumbe vinazaa na wanadamu. Na ndio maana ukiota mijusi mikubwa imekuzunguka au nyoka, sio inataka kulala na wewe mwanamke, uwe makini. Ndoto unazoziota nyevunyevu huko zilizopitiliza hizo, mbegu zako zinachukuliwa zinaenda zinatengeneza viumbe. Ngoja hapa nikae vizuri ili nizungumze. Mbegu zako mwanadamu zina thamani na yai lako la kike lina thamani. Shetani anaweza akazalisha viumbe vingine ambavyo viko hapa duniani vinatembea. Ukiviona miguuni kama mwanadamu, kila kitu ni kama mwanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho sio mwanadamu, kwa sababu mbegu yake imechanganyika na nafsi za mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa mnaotaka ndoto hizo? Ndoto nyevu. Najua kila mtu atasema pastor, mimi sioti. Na mimi sitaki unyoshe mkono. Ukiota ndoto unalala na watu na wanaume wanawake ndotoni ovyo ovyo tu, mara na ukajiona uko kawaida, nataka nikwambie sio kawaida. Kuna vitu viwili vikubwa. Namba moja, inaweza ikawa wewe unatengeneza species, unatengeneza viumbe. Hivyo viumbe vitaitwa majitu. Yaani ni watu lakini ni majitu. Katika ulimwengu hao majitu wanaweza kusafiri angani. Wewe unaweza usijue kumbe una watoto umeshazalisha huko kuzimu. Kuna watoto umeshazalisha wengi sana. Na leo ninasema hiyo roho inaenda kukuachia katika jina la Yesu. Ukishaona hivyo vitu, watu wengi sana, mtu akilala na hivyo viumbe ndotoni, kesho hata aende, hiyo ni interview, akienda kuomba kazi hawezi kupata. Kibali chake kama kwa mume wake kinaondoka. Intimacy, ile furaha ya affection ya mume wake au mke wake, kujisikia raha kushiriki, maana ni sehemu ya ibada ya familia, hajisikii tena raha, anaona kabisa anapata maumivu. Lakini anaotaka ndoto na kule kwenye ndoto anafurahia, lakini mwisho wa siku watu wengine, vile viumbe vinaweza kutumia sura hadi ya ndugu yako, vikatumia sura ya mwanaume wa Kiarabu, baadaye vikikuchoka zaidi vinajitokeza penyewe, unaona unalala na mijusi. Mtu mmoja akaja kuniambia, Pastor, yani nimeona mijusi miwili inagombana, kila mmoja anasema niingie mimi, nianze mimi, nianze mimi. Mwanamke. Sasa na mimi kwa sijapata ufahamu, nilikuwa najua tu labda ni majini mahaba tu kawaida. Sikupata ufahamu kuwa yale sio tu majini mahaba. Vile ni viumbe vilivyokuwa vinatafuta species. Vilikuwa vinatafuta kuzalisha mbegu nyingine ya wanadamu duniani. Wewe unakutana na mkaka huko mjini, unasema ni mkaka tu. Kumbe mama yake kweli, mama yake kazaa. Lakini kile kiumbe mbegu ilikuja kwenye yeye au mwanamke isiyokuwa la kibinadamu. Akazaliwa mkaka handsome, na kwa nje ni wazuri sana, wana mvuto. Mdada ukaanza kujipitisha. Na watu wakilala na kila mwanamke huwa wanakufa, au wakilala na wanaume mpe muda, kama ni biashara zinaharibika. Unasema basi, naomba unisikilize. Mguse jirani yako, mwambie msikilize pastor. Mwambie naongea kitu cha muhimu hapa kuliko vyote. Na ndio maana nataka wewe ujengwe katika jiwe, katika mwamba, ili ufalme wako usiweze kutikisika. Naongea hapa na wanawake wengine ambao mmeshazalisha watoto wengi katika ulimwengu wa roho na haujui. Uko na mimi hapa eh? Unisikilize kwa makini. Mungu kanituma leo nikupe hili neno la kufunguliwa kwako. Unisikilize vizuri sana. Tuko pamoja? Kwa hiyo Biblia hapa inasema watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu. Hivi viumbe Vitakuja kujichanganya na mbegu za wanadamu ili kutengeneza kiumbe kama mwanadamu, lakini kichwa cha kawaida. Kichwa cha kawaida. Na moja kati ya dalili nimekwambia kwamba hivi viumbe vikilala na mtu, huyo mtu atapata matatizo. Kama ni biashara itafilisika, kama ni mtaji utakoma, kama ni nini, vitu vyake vinaharibika, havieleweki. Kuna mpangaji wetu mmoja juzi, mzee Kabelege alipokuja akanipa story, akaniambia unamkumbuka yule mama? Sasa namkumbuka. Kasema yule aliyopanga kwangu alikuwa na boyfriend bwana. Yule boyfriend haikuchukua hata miezi miwili akafa. Nikamwambia nini kilifuata? Akasema akaenda kuolewa na mwanaume mwingine, wakaishi kinyumba nyumba, haikufika miezi 6 akafa. Akaniambia tena, akaanza kunipa story. Mimi nao najua ni kama wanaume watatu, wote kweli wamekufa, lakini yeye bado anadunda. Na ni mtu na shepu yake, akitembea mnajua kuna mtu amepita, lakini ni viumbe. Yamkini mama yake amezaa na kiumbe, ile species iko hapa duniani kwa ajenda maalum, na muda mwingine ina target watu fulani fulani wenye nyota nyota kubwa. Wakikaa naye, akilala na wewe anabeba ile nyota, ananufaisha ule ufalme. Yeye mwenyewe anaweza akawa hata hajijui, anatumikishwa. Sababu ni mbegu imezaliwa, ni mbegu za wanadamu zimechanganyika na mbegu za mashetani. Wewe unadhani Biblia inaposema kwamba wana wa Mungu wakaoa binti za binadamu, wakatengeneza kizazi kilichokuwa kinaitwa majitu. Majitu. Wana wa Israeli wakati wanaenda nchi ya ahadi wanakutana na majitu. Wana wa Israeli sasa tukajiona kama ni mapanzi. Hichi kizazi nataka nikwambie ni kizazi cha ajabu. Ndio kizazi kinachoweza kutawala dunia hii katika hiyo mifumo hiyo. Kwa sababu mbegu yako imechanganyika na mbegu za kishetani na mbegu za viumbe, vimetokea viumbe vya ajabu. Mtoto ana mwaka mmoja, lakini mtoto mkorofi kuliko nini? Mtoto ana miaka 3, lakini anakutazama, anakushusha, anakupandisha. Ujue uchawi sasa hivi umeshama kwenye tunguli. Uchawi wa tunguli, uchawi wa kufukiza hadi mtu kupandisha mashetani ni mdogo. Yaani huo uchawi ulishapita na wakati. Sasa hivi kuna uchawi.com, yaani mtu yeye mwenyewe mifumo yake kila cha kwake ni uchawi. Anaweza akayeyuka hapa hapa mbele ya macho yako. Nilisikia story ya mwanamke mmoja alikuwa ameolewa. Akaja mwanaume. Sasa kwa sababu hao wanaume wanakuwa na vipesa pesa kama Mwarabu vile, akaja kumwambia mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda. Sasa mimi nimeolewa, sasa hamna haja. Mume wako akitoka tu mimi nakuja. Sasa hiyo yule mwanaume, wale wanaume wana wivu. Hiyo siku kaja mwanaume wake yupo. Ghafla akatokea yule mwanaume wake, akatokea chumbani. Sasa yule mwanamke alikuwa yuko macho. Akaambia wewe umekuja umepitia wapi hapo? Mume wangu yuko hapa kwa gari, umekuja bila taarifa. Akasema huyo mume wako atalala hadi saa 4 asubuhi. Wewe achana, tuendelee na mambo yetu. Akaendelea na mambo yake na yule mwanamama hadi asubuhi, akaenda akavaa nguo zake, akamwambia mimi kwa hili naondoka. Mume wake ndo akakuja kushtuka saa 4 asubuhi. Na baadaye yule mwanaume akafa. Kwa sababu siku zote lazima ataua mume wako tu. Akafa yule mwanaume. Alipokufa mwanaume yule akabaki mtawala, akawa anakuja muda anaotaka. Wakazaa watoto wawili ambao wanaenda shuleni kila kitu, lakini watu wakiwaona wanaona watoto wazuri warembo, half caste, wamechanganyika yani. Lakini wengine wakiona, yani mtu alone akiona anaona kabisa macho ya nyoka yako hapa juu. Sasa huyu mama akavumilia akachoka. Siku moja ikabidi aende kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, njia pekee kwanza ni kumpokea Yesu Kristo. Yeye ndiyo jiwe kuu la lililokataliwa na waashi, litakuwa jiwe kuu lako la pembeni. Alafu ambaye nitakushirikisha meza ya Bwana, kwa sababu meza ya Bwana inasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi hukaa ndani yake naye hukaa ndani yangu. Kwa hiyo nitakushirikisha meza ya Bwana. Aliposhirikishwa meza ya Bwana, yule binti akafunguliwa pale na akamwambia, ninapokutangazia hivi, mume wako atakufa. Huyo mwanaume utasikia habari amekufa na watoto wake wale watakufa. Alipotoka pale akaenda akakuta wale watoto wamefariki. Na yule mume wake naye apigiwa simu, alikuwa amesafiri, kafariki. Yule mama ndio kuwa huru. Mbegu za wanadamu Zimechanganyika na mbegu za mashetani. Sasa mwingine unakuwa unalala hizo ndoto, unaota hivyo na unaona tu ni kawaida. Si ndoto njevu tu, muda mwingine kwa sababu ya mawazo, muda mwingine sasa zinaenda wapi kwani? Si ndio zinaishia huko huko. Pole sana. Sema mbegu zangu hazitachanganyika na nafsi za mashetani. Kwa sababu chuma na udongo haviwezi kushikamana. Haiwezekani. Sasa baada hizo falme zote, ndio hapa tunaambia kwa ukaja ufalme wa Mungu wetu ambao wenyewe una sura ya jiwe, wenyewe hauko katikati ya sanamu, uko pembeni kabisa. Mstari wa 43, 44 inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Sema ufalme ambao hautaangamizwa milele. Unshakable kingdom. Ufalme ambao hautatikisika. Hautatikisika. Mungu, na Biblia inasema katika siku za wafalme hao. Maana yake tukiwa ndani ya huu ufalme ambao umechanganyika, Kristo Yesu anaibuka na ufalme mwingine. Walio na huu ufalme watafanya hizo falme nyingine zisisimame. Katika siku za ufalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu. Huu ufalme utakuja kuvunja falme zote na kuziharibu vipande vipande na kuziharibu. Kuna ufalme gani unatenda kazi ndani yako? Ni ufalme wa Babeli, wa Medi na Waajemi, Uyunani, Urumi, au ufalme uliochanganyika? Anasema nao huo ufalme utaharibu falme hizo zote vipande vipande, nao utasimama, huu ufalme utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono. Jiwe lililochongwa milimani bila kazi ya nini? Ya mikono. Huu ufalme hautokani na mikono ya wanadamu. Huu ufalme hautokani na sera na sheria. Huu ufalme hautokani na kodi. Huu ufalme umeletwa na Mungu mwenyewe. Haujachongwa, hili jiwe halijachongwa kwa kazi ya binadamu. Na ya kuwa livunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tuko katika kizazi cha mchanganyiko. Lakini katikati ya hicho kizazi cha mchanganyiko, Mungu ana kizazi chake ambacho cha ufalme usiotikisika milele. Ufalme, maisha ambayo tunaishi hapa duniani, watu wengi nafsi zao zimechanganyika na mbegu za mashetani. Na ni wakati wa kizazi kilichozaliwa na Mungu kutenganishwa na kizazi cha wanadamu. Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Means hushinda hizo falme zote. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa hili jiwe, Yesu ni jiwe kula pembeni. Hili jiwe ni nani? Ni Yesu na ufalme wake. Hili jiwe litakuja na kusagasaga dhahabu, kusagasaga fedha, kubomoa shaba, kuharibu chuma na udongo na matope. Huu ufalme. Na Biblia inasema hili jiwe litakapokuja kusagasaga hivi vitu, ili jiwe litageuka na kuwa milima. Haisemi itakuwa mlima, maana yake itakuwa vilima. Vilima ni mataifa sasa, ni kingdom, ni mabara. Kwa hiyo hili jiwe sasa hivi liko bara la Afrika. Yesu anatajwa, Yesu anahubiriwa, watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa.
Watu wanaponywa. Hili jiwe liko Ulaya, lina mlima huku mkubwa umetengenezwa. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Tuko pamoja? Sasa Biblia inasema jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Zaburi 118 mstari wa 22. Limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sasa Petro anaambiwa na Yesu, na wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba nitalijenga kanisa. Juu ya mwamba, juu ya jiwe. Jiwe hili ni lipi? Jiwe tunalozungumzia hapa sio jiwe la udongo wa kuchanganya na simenti. Ni jiwe lililotoka mwambani. Hili jiwe lililotoka mwambani ndio hilo ambalo kwa hilo na sisi tunajengwa. Na malango ya kuzimu, malango ya Babeli, malango ya Wajemi, malango ya shaba, malango ya chuma hayatatushinda. Biblia inasema Mungu atatangulia mbele yetu na kuvunja malango ya shaba na mapingo ya chuma. Ngoja nikwambie, malango ya shaba na mapingo ya chuma, nimekupa hapo mfano, nimekuambia kuhusiana na shaba na chuma. Katika lango la chuma hapo fedha inatawala. Sasa fedha nyingi za watu zimefungwa katika malango ya shaba na malango ya chuma katika mfumo wa kifalme huko hivyo. Hauwezi kupata hizo fedha zako ambazo unatakiwa uzipate kama hauna hili jiwe linaloweza kwenda mbele yako na kusagasaga malango ya shaba na malango ya chuma ili kupokea ambacho Mungu alikuandalia kabla hujazaliwa. Mnanielewa kanisa la Mungu? Sema kanisa lililojengwa mwambani. Sema Yesu nijenge mwambani. Malango ya kuzimu, malango ya Babeli, malango ya Urumi, malango ya Wamedi na Wajemi, malango ya Ugiriki, ya Uyunani yasinishinde. Simama kwa miguu yako. Na mimi nimetoa lecture nzuri sana leo ya kukusaidia. Hauwezi ukanywa maziwa kila siku. Tujifunze mambo makubwa ambayo yako humu ndani, na zaidi sana tunatembea katika ufalme huo bila kujijua. Mtu mmoja juzi akaja kuniambia, Pastor, nimeota ndoto, na hii ndoto mtu mmoja amekuja ananiambia kwamba wewe tumeshakuozesha hapa mtaani, una mwanamke mwingine. Lakini yeye anajua ana mke wake mmoja. Na ananiambia, Pastor, sijawahi kumuota mke wangu hata siku moja kwenye ndoto. Yaani namuota kama ni mke wangu. Utajuaje ya kwamba ni wewe unaweza kukaa kwenye ndoa lakini uko kwenye ndoa unaweza usihisi kama vile umeoa japo umeoa. Unaweza usihisi kama umeolewa na umeolewa. Yaani ndio unajisahau, hivi mimi nilishaoa. Ukiona mke wako ndio unashtuka, ah, kumbe wewe ni mke wangu. Yaani katika ulimwengu wa roho na hata muda mwingine ulimwengu wa mwili una ndoa nyingine. Una ndoa nyingine. Kuna watu wamekuozesha na unaliproduce huko. Una watoto huko. Una viumbe huko umevitengeneza na vitakuja kuitaabisha dunia, maana vina mbegu ya kibinadamu lakini ndani yake kuna chuma. Vikikutana na maisha ya watu yanapondwa pondwa. Vikikutana na ndoa za watu zinapondwa pondwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema keyboard pianist nenda pale kakae mara moja. Naomba mpishe piano mwenzi mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie hichi kitu. Huyu mtu akaniambia, Pastor, na hadi nikaja kumwambia, wewe mbona umekuja kuniambia sasa hivi wakati mimi hichi kitu Jumapili natakiwa nifundishe? Kwani hadi nikamwambia ndio maana mimi sipendi kukutana na watu hasa nikiwa najiandaa kwa ajili ya ibada. Maana muda mwingine anaweza akafilisi mahubiri yangu. Akaniambia, Pastor, nimeota. Ananiambia sasa, wewe huyo sio mke wako, sisi tumekupa mke, tumekuozesha. Na akaja kumwambia, Pastor, mimi sijawahi kumuota mke wangu mahali kokote.
Wakasema tumekuozesha hapa kwenye kitongoji hichi. Sasa ili wakutawale kwenye mtaa wako huwa anakupa mke wa pale. Sasa ule mke unadhani wakikuozesha nini kinatokea? Utapanga mipango chumbani, kesho mipango yako itaharibika. Maana yule mke Biblia inasema hawa wawili watakuwa wawili tena watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho huko mwingine ambaye ni mke wako mwili mmoja anajua siri zako. Unasema kesho nikaanzishe mradi, wameshatangulia, yeye ameshapeleka kwa wakuu wa anga hilo wa mtaa, wanaenda wakuvurugia kila kitu. Maana kuna ndoa nyingine umefungamanishwa nayo katika ulimwengu wa roho. Wanaume na wengine wanawake, adui anajua kabisa kwa kuna kitu chema kinatakiwa kitokee. Adui anaenda anamaliza kwa sababu yeye anataka ajimilikishe wewe. Sasa akaja kunieleza hilo jambo, nikamwambia indeed you need prayer. Na wenyewe akasema walichoharibu katika maisha yake kutokana na hiyo ndoto waliomfungamanisha. Hawezi kukimbia, yani hawezi kukimbia ya maisha. Na ndio maana nyinyi ndugu zangu mnaishi ubachela, ni vizuri kuja kubariki ndoa zenu. Niwabariki kwa sababu shetani akose uhalali katika maisha yenu. Tukiwabariki maana tunawatangazia nyinyi ni wanandoa. Wengine leo mna ndoa ambazo hata hujui, mwingine labda ni binti ambaye ni kiumbe kile nilivyovizungumzia, ulikutana naye ukiwa form 2. Wewe ukahisi umeachana naye, lakini kila mara unamuota. Likitaka jambo jema kutokea lazima umuote yule mdada wa form 2. Unakumbuka na yale mapozi mliopiga kwenye kibao cha shule. Siku mkimaliza mtihani wa darasa la 7. Mkimaliza mtihani mwingine akakaa upande wa huku mwingine huku. Na mmeweka hivi vidole. Au mlikuwa mmekumbatiana. Uko na mke wako lakini ile picha inakuja because you have already have marriage in the spirit. Na ule mtu kawa ni mbaya, mbegu zako anazitumia kufanyia vitu vingine. Na mbegu za mwanaume ni utajiri wake. Nikaomba na huyu mtu, nikamwombea akaondoka. Unajua alivyoondoka usiku wake, kwa mara ya kwanza akaota amembeba mke wake mgongoni, anakimbia naye. Mke wake sasa halisi. Anasema kwamba hadi watu wanamwonea huruma, wewe mke wako mbona mzito? Lakini sasa yeye alikuwa anaona mke wake wala sio mzito, ni mwepesi. Yaani yale mahaba ya Kihindi yale. Kuchikuchi otae, kambeba mgongoni anazunguka naye. Manake nilivunja ile ndoa nyingine, alafu sasa nikamwambia ninakurejeshea mke wako halisi. Yule mwanamke mwingine ninamuondoa katika utawala wako. Sasa kuambia yaliyoendelea. Yaliyoendelea na historia ya ajabu sana. Tunahitaji rehema za Mungu na neema ya Mungu itusaidie. Biblia inasema na tukikaribia kile kiti cha nini? Ili tupate nini? Katika kitabu cha Ibrania 4:16, basi tukikaribia kile kiti cha neema kwa ujasiri. Hicho kwenye kiti cha neema ndio tunakutana na jiwe hapa. Ili tupate rehema na kupewa neema ya kutusaidia kudili na hizi falme wakati wa mahitaji. Ujue kazi ya rehema inatangaza baraka ulipostahili laana. Wengine mmejiingiza katika hizo falme kwa kupenda kwenu wenyewe. Yamkini kipindi kile ulikuwa unatafuta pesa, ukaenda kwa mganga kienyeji. Mganga kienyeji akasema nataka nywele zako za silini na za kwapani na za kichwani. Ukatoa zikafungamanisha kwenye ilizi. Kumbe ulienda kuozeshwa jini. Sasa hapa kitakachofanya kazi nini? Rehema na neema ya Mungu. Muda mwingine hivi viumbe vinafanya kazi kupitia maagano ambayo tunafanya na wanadamu wa kawaida, lakini baadaye ukayatengua mwenyewe. Yaani umekutana na mdada ukamwambia nitakuoa. Kweli utanioa? Ni tuwekeane ahadi. Sasa ahadi tunachukua soda, unatema mate kwenye kikombe na mimi natema kwenye kikombe, afu kila mtu anakunywa. Mkanywa. Ulipokuja huko mjini, mdada hata ukamsahau.
Kwa hiyo nataka kuambia katika ulimwengu wa roho hauwezi kuishi bila mke, kwa sababu tayari ushatangaza ndoa na mtu. Kwa hiyo yule kweli unajifanya umtaki, lakini mapepo yamechukua ile nafasi, yanatumia sura yake na yanakuja kwako, yanalala na wewe, yanakuprocess. Na ndio maana